Karibu sana mwana michezo mwenzangu popote pale ambako upo na ukiwa unaungana nami sasa moja kwa moja katika taarifa mbalimbali za kimichezo. Karibu, mimi naitwa Kevin, nikujuze mambo 10 yaliyochukua nafasi katika mchezo wa Simba dhidi ya AS Vita kunako dimba la Estadio de Mkapa. Simba wakiwakaribisha AS Vita na kuwachabanga mabao 4-1 kunako dimba la Mkapa. Na hii ndio tiketi ya Simba kunako hatua ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na wakimaliza mchezo huu wakiwa ndio wanaongoza ama ndio vinara kwenye kundi hilo A, wakiwa na alama zao 13, wakifuatiwa na Al Ahly wenye alama 8. Na mchezo uliobakia wa mwisho Simba dhidi ya Al Ahly wanakutana, Simba wakialikwa na Al Ahly kule nchini Misri. Utakuwa ni mchezo aina gani? Lakini karibu sana tuangazie huu mchezo uliokwisha kwa mabao 4-1. Chama kiingia kambani mara mbili, Rally Bwalya pamoja na Luis Jose Miquissone, huku pia Mugalu akikosa magoli kadhaa. Mambo 10 ambayo yamechukua nafasi kunako mchezo huu yakiwa yameandikwa na Ali Kamwe. Mimi ni Kevin Novati. Jambo la kwanza, this is Simba. Sema tena, this is Simba. Wow, just wow. Kiwango bora kabisa cha kutisha kutoka kwa timu bora inayotisha. Hakika hii ni next level, na sasa naamini baadhi ya watu waliokuwa wakipinga na wameanza kukubali. Jambo la pili, Simba wametinga robo finali kwa kishindo kizito. Afrika imeshtuka, Afrika imetikisika. Simba imefuzu robo finali ikiwa kinara katika kundi hilo, huku pia akiwa na mchezo mmoja mkononi. Nani aliliona hili kabla? Jambo la tatu, AS Vita wameteseka sana. Simba walipiga mashuti 18 dhidi ya mashuti 18 dhidi ya 7 on target. Mambo ambao mabao 4 kambani. Dhamira ya Simba haikuwa pointi moja kama walivyokuwa wakisoma mitandaoni. Simba walidhamiria mauaji. Jambo la nne, well done Didier Gomes da Rosa. Anaweza kuchagua anachotaka kukila Pasaka hii, iwe ni biriani kukua biriani ng'ombe. Simba watamtapia bila kufikiria, wataangalia ni kitu gani cha kuweza kufanya mara mbili. Kwa mara nyingine tena ameprove kwamba kwake mechi huanzia kichwani kabla ya kufika mguuni. Jambo la tano, system ile ile 4-2-3-1, lakini style of play tofauti. Hakuwa na box to box katikati ya uwanja, bali alianza na holding wenye wastani mzuri wa kupiga pasi sahihi. Jonas Gerard Mkude kaunga sana bando kwenye miguu ya watu watatu wa juu. Jambo la sita, Joash Onyango Cheng, nusu mtu nusu chuma, akili ya Chama, kasi ya Miquissone yanaweza kukufanya ukasahau kazi kubwa anayoifanya Onyango Joash. Alikuwa bora hewani, akawa bora kwenye nguvu, na mwisho ni ile timing yake ya kublock zile njia za mpira kwenye kupita kwenye eneo la hatari. Jambo la saba, AS Vita walitumia nguvu kubwa dakika 45 za kwanza, walifungua uwanja wakafukuzana sana na Simba maeneo mengi ya kiwanja. Kipindi cha pili upepo ukakata muda ambao Rally Bwalya alihitaji kuzungumza nao. Jambo la nane, yule jezi namba 8 wa AS Vita Mavile Kikasa anajua sana, ana uhakika wa pasi zake, mtulivu, ana nguvu na akili ya kusoma njia ya mpinzani. Kilichomshinda tu ilikuwa ni alitakiwa kushindana na watu zaidi ya wanne. Jambo la tisa, Chama front zero to hero. Ilikuwa ni from zero to hero, mechi ambayo ilionekana anatakiwa kutoka mapema, akatulia akabadili upepo. Ile ndio tafasiri ya mchezaji mkubwa katika mechi kubwa. Wow, just wow kwa Chama. Jambo la 10, Mugalu alimezwa na pressure, saves mbili za Manula kipindi cha kwanza ziliwapa Simba uhai sana. Well done Kapombe na Shabalala, mpira sana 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 ameupiga, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo mambo yanayochukua nafasi, lakini kwa hakika hii ndio ilikuwa kipindi kizuri sana kwa Simba kuweza kuangalia kile ambacho amekifanya kwenye kiwanja. Ukitazama moja kati ya kandanda na mpira safi kabisa waliopiga wekundu hawa wa Msimbazi Simba. Hii ni zawadi ya Pasaka. They are just too good. Simba wameonyesha ukubwa wao katika mashindano ya daraja la juu barani Afrika. Walikuwa bora katika kila eneo la walicheza kwa mamlaka, ingeweza kuwa critical score. Yani Simba wangeweza kushinda zaidi ya magoli 4. Chama Junior alikuwa kwenye head and shoulder above everyone. Aliwatawala mechi kwa jinsi ya namba 10 au playmaker anavyotakiwa kufanya. Movement zake zilikuwa nzuri, alikuwa anafunga chumba vizuri, kupokea mipira mbali na kiungo mzuiaji wa AS Vita, pasi sahihi, umaliziaji wa daraja la juu katika magoli yote mawili. Yes, kuna nyakati kama mbili hivi angeweza kuachia mipira mapema, lakini leo Ni amenipa 9 ya 10 performance. Jinsi Simba walivyokuwa wanashambulia nafasi zilizo wazi kwa movement dribbling, hasa kwa viungo wao watatu, unaweza ukasema washambuliaji Morrison, Chama pamoja na Miquissone. Hatari sana. Pongezi kwa kocha Didier Gomes da Rosa kwa kutoa meseji sahihi kwa wachezaji wakiwa na mpira, nini kifanyike. Zimbwe na Kapombe wanakuwa pembeni sana ya uwanja na juu ili kuruhusu Morrison na Miquissone kupokea mipira katika mabeki wa pembeni na mabeki wa kati. AS Vita, huku Chama pia akiwa karibu sana na Mugalu na mara nyingine kukimbia mbele zaidi ya Mugalu, ngumu kukaba hiyo. Ni mchezaji mmoja tu ambao unaweza ukasema ni mchezaji mmoja tu AS Vita ambaye anaweza kutoka nje ya uwanja kichwa kipo juu za Maganga Soze, achana na goli lake ambalo pia lilikuwa zuri sana, lakini jinsi alivyokuwa anauliza maswali katika safi nzima ya ulinzi ya Simba, hakukuwa na sehemu mojawapo, bali alishambulia maeneo yote alipokuwa anapokea mpira. Bahati mbaya tu kwake wenzake walikuwa dhoofu bin hali, na ukuta wa Simba pia ulikuwa imara kwa kipindi kirefu. Game management, Simba walikuwa wanahitaji tu alama moja. Lakini walipokuwa mbele kwa goli 3-1 pale tu ndo unaona ukomavu wa wachezaji jinsi gani ya kucheza mechi wakiwa katika mazingira hayo, pasi fupi fupi na kumalizia dakika, hawana papara, hawana haraka, wananunua muda na mpaka pale nafasi ya kupiga msumari ipatikane, ndio goli la 4 likazaliwa. Bwale alirahisisha mpira na kuburudisha pia na ongeza goli lake. Mimi naitwa Kevin, nimekuletea haya mambo kwa kutazamia yale ambayo yamechukua nafasi na kwa kiasi kikubwa pia magoli yakiweza kufungwa, lakini pia ukimtazama kocha Didier Gomes da Rosa na kumaliza nafasi ya kwanza kwenye kundi lao, unaweza ukasema Didier Gomes da Rosa at the wheel. Akimaliza katika nafasi kwenye kundi na katika nafasi ya kwanza ni SMS sent and delivery kwamba wapo kushindana na sio kushiriki tena. Wataanza robo finali dhidi ya timu itakayoshika nafasi ya pili kwenye kundi lingine. Pia wataanzia ugenini na kumaliza kwa Mkapa. Didier Gomes da Rosa atakuwa ameona Lwanga na Mkude wanaweza kucheza pamoja, mmoja ni mkabaji yani destroyer, mwingine ni mpiga pasi yani pasa, na wanatoa bima ya msingi au msingi mzuri sana kwa mabeki wao wa pembeni na kupanda na kuweza kuongeza idadi ya wachezaji wa mbele. Kapombe pamoja na Zimbwe walipanda sana kwa sababu hiyo, kwa sababu walikuwa na hiyo nafasi nzuri zaidi ya kuona kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika. Unaweza ukasema tu kirahisi kwamba bando litashuka bei kwa huu mpira ambao Simba wameweza kupiga. Kwa hakika ulikuwa ni mpira mkubwa sana ambao umeweza kuonyesha mpira biriani lile wanalosema wenyewe, nyama za shawarma zile lane zilikuwa zikionyesha katika dimba hilo. Lakini dakika za mwisho kabisa za mchezo, kama ulikuwa unatazama mchezo huu utakubaliana nami pia, idadi ya mashabiki walioruhusiwa 10,000 wamekaa kistaarabu. Hilo ndio nimelipenda pia mimi kulishuhudia, wakiwa wamevaa barakoa karibu ni wote ambao nilikuwa nikiwatazama. Kwa hiyo pia wameweza kuzingatia kile ambacho CAF iliweza kuelekeza. Mchezo wa mwisho ambao hauna madhara kwenye kundi A mpaka sasa hivi kwamba Simba tayari ndo kinara na atasonga mbele akiwa kinara, kwa sababu hata kama Al Ahly atashinda akiwa nyumbani dhidi ya Simba, maana atafikisha alama 11, Simba atakuwa na alama 13. Lakini Simba kama atapata sare atakuwa na alama 14, na kama atashinda atakuwa na alama 16. Na hao ndio waliosonga mbele vinara katika kundi hilo ikiwa ni Simba. Lakini pia nikisema hawa ndo mabingwa kwa maana ya vigogo kwenye ligi ya barani Afrika, Simba dhidi ya Al Ahly ndio wanaosonga mbele kwenye hatua robo finali kutoka kwenye kundi A. Maneno yako ni yapi? Maoni yako ni yapi? Niandikie hapa. Hii ni Dream Online TV. Asante Ali Kamwe.